Msanii maarufu Duna alikuwa anapendwa na mashabiki kama wote nchini Korea. Pamoja na kuwa star namba moja nchini, alikuwa anayachukia sana maisha yake. Aliishi maisha ya kitumwa, hakuruhusiwa kunenepa hata kidogo. Alifanyiwa unyanyasaji wa kijinsia na wanaume.
Hawakuombi picha kama zamani, umechunda.
Mtandaoni walimsingizia kuwa amefika hapo alipo kwa kutoa rushwa ya ngono. Maneno ya watu yalimfanya awe na msongo wa mawazo.
Naomba msaada wa kisaikolojia.
Nenda kafanye kazi. Meneja wake alikuwa anamtumia kutengeneza hela, hakujali afya yake. Duna alichoka kuishi maisha ya usanii, akajirusha makusudi kutoka juu ya jukwaa. Aliacha kuwa msanii akaenda kuishi maisha ya kawaida uswazi ndani ndani huko. Mwanafunzi wa chuo Wanjun alitoka kijijini, akahamia kwenye nyumba ya kupanga anayoishi Duna. Dada, mambo. Duna hakumjibu kitu. Mwamba alipovua koti, Duna akaona amevaa sweta lenye jina lake.
Kumbe wewe ni shabiki yangu.
Dada, nahisi kama nimekufananisha. Sura sio ngeni, japo sikumbuki nilikuona wapi. Duna alimwangalia mshikaji kwa dharau, ila vidada vya mjini vinaringa. Huyu dada anaonekana hayuko sawa kisaikolojia.
Huyu kaka ana shobo na mimi. Kaka, una matatizo gani? Mbona wewe unaniangalia sana?
Nimekumbuka huyu dada ni msanii.
Huyu ni wale mashabiki ving'ang'anizi.
Akampulizia moshi usoni, akataka kumuunguza na sigara kwa kono lake la kulia. Dada, rafiki yangu ndo shabiki yako, mimi sio shabiki yako. Na kuahidi kuanzia leo sitakuangalia tena. Akatoka nduki. Naweza nikapata kazi ya kufundisha tuition. Alipokuwa anarudi nyumbani alikutana na mpenzi wake wa form 6 Jinju.
Tunasoma chuo kimoja?
Yeah. Wakati wanasubiria daladala, mvua ya barafu ikaanza kunyesha. Mwamba akampa mtandio Jinju.
Bado unanijali kama zamani.
Haina haja ya kunirudishia huo mtandio. Mtandio ukanasa kwenye sikio la Jinju. Mwamba akamsaidia kuutoa kwenye hereni taratibu. Mtoto akamwangalia Mwamba kwa jicho la kiuasherati. Aliporudi kitaani alikutana na Duna amekaa peke yake, amevaa sendo bila soksi. Maskini, baridi na kapiga. Huyo mtoto analia nini? Duna akamsogelea.
Acha tabia yako ya kuimba kwa sauti ukiwa chumbani kwako. Nitapasua hilo bichwa.
Duna akazimia. Mwamba akamfunika koti mtoto akaita ambulance. Wewe unayeangalia hii video, mtaa unaokaa ukiita ambulance inafika. Alijikuta yuko hospitali. Familia yako inaishi wapi?
Familia yangu haikuhusu.
Mimi ni familia ya huyu dada.
Anajikuta na roho nzuri. Kilichomfanya azimie ni baridi.
Akamletea soksi.
Naomba nivalishe.
Mwamba akaanza na gula kushoto.
We mkaka unaitwa nani?
Haina haja ya wewe kulijua jina langu.
He, makubwa.
Wanjun alipigiwa simu na rafiki yake asubuhi. Oya, siku hizi unavuta sigara? Bosi amesikia harufu ya sigara kwenye mtandio wako, amekufukuza kazi. Kuda dadeki, yule demo alinipulizia moshi juzi. Alikuja kuokota mzigo wake.
Wanjun, twende tukanywe chai mwaya.
Oya, umekalia mzigo wangu. Akamrushia mshikaji mzigo.
Twende tukanywe chai.
Achana na mimi. Alimwangalia mshikaji akihangaika na pazia.
Twende tukale. Twende tukale.
Wanjun alikuwa anamkataa Duna kila siku. Wanjun alikuwa anaanika nguo akamwona Duna. Mimi sio shabiki yako, ili sweta lilikuwa ni la rafiki yangu aliniletea zawadi kwenye birthday.
Sio lazima uwe shabiki yangu. Vipi, una mpenzi?
Sina.
Twende tukale.
Unanialika kula kila siku. Niambie kama unanitaka.
Kamwe sitakuja kukutaka.
Sio lazima unitake.
Nataka tuwe marafiki. Ngoja nikafanye maombi ya jua kuchomoza.
Oya, sema ili toto likipigwa na jua uzuri wake unaongezeka. Cheki zile lipsi. Baada ya kufukuzwa kazi ya ualimu wa tuisheni, alianza kubandika matangazo ya kuomba kazi. Usiku alikuta tangazo lake limechanwa. Akapigiwa simu na namba ngeni. Alijua ni simu ya kazi akafurahi. Kugeuka kulia akajua ni Duna alikuwa anamtania. Huyu demu ana kichana nipigia kujifanya ni bosi anatafuta mfanyakazi.
Usikasirike na wewe.
Unajua mimi natokea kwenye familia ya kimaskini sana. Natafuta kazi ili nijilipie ada. Mimi siko kama wewe unaishi maisha ya kukaa tu mtaani bila kufanya kazi yoyote. Duna alimmind mshikaji akaondoka kwa hasira. Kutokea siku ile Duna akawa anamkwepa Wanjun. Siamini kama nimemmisi yule kivuruge. Akaenda nje ya chumba cha Duna kuomba msamaha. Duna, naomba unisamehe, kama vipi twende tukale. Duna hakujibu chochote, akampita mshikaji, akabamiza mlango kwa kono lake la kulia. Duna alimfuata mshikaji darasani.
Mambo Wanjun, leo usiku twende tukale pamoja.
Wanachuo kadhaa walimwonea wivu mshikaji. Watu hawataki kujua kama mimi nafahamiana na msanii maarufu, vaa kofia.
Hilo linaogopa watu.
Wanjun alienda kumnunulia Duna ice cream.
Kuanzia leo nikiboreka nitakuwa nakupigia simu.
Jitahidi usizame penzini na mimi.
Siwezi nikampenda mwanamke kama wewe. Akasave namba yake kwa kona lake la kulia na kushoto. Wanjuni alikosa kazi ya kufundisha tusheni. Akaanza kufanya kazi ya uhudumu mgahawani. Alishangaa kuona Jinju anafanya kazi pale. Walianza kufanya kazi kwa ukaribu sana. Ila miaka inaenda, nakumbuka siku ya kwanza naonana na hii pisi. Tulikutana tukiwa tunaangalia matokeo ya form 4. Kutoka siku hiyo nimekuwa nikimla huyu mtoto kwa macho. Siamini kama pisi kali kama hii inaweza kuwa na muuni kama mimi. Baada ya kutoka kazini, Wanjuni alimlisha paka. Duna akasogea hadi alipo.
Kwa nini hupokei simu zangu? Hakuna kitu nachukia kama hicho. Nimekupigia mara kibao hujapokea.
Sio kwamba nilikuwa nakupotezea, leo nilikuwa busy sana kazini.
Nilikuwa nataka kuisikia sauti yako. Next time pokea nisijisikie vibaya.
Kameanza kujali afya yake, kanavaa soksi. Baada ya siku kadhaa, Wanjuni anaenda kwenye sherehe ya wafanyakazi wenzake. Duna anampigia simu. Bro wa mwaka wa tatu anakwapua simu ya mshikaji kwa kono la kulia, anaanza kuongea na Duna. Anamkunja Wanjun. Duna akaja kwa spidi ya ajabu. We malaya, acha kuingilia mazungumzo ya kiume. Duna akaokota chupa kwa kono lake la kulia, akataka kumtwisha mshikaji. Wanju akaingilia kati na kofia ya pikipiki. Ilibaki kidogo damu imwagike. Jamaa aliumia mkono wa kushoto. Alikaa na Duna kitaani kupiga stori mbili tatu.
Unajua nilinunua ile wine kwa ajili yako.
Kama vipi twende tukale tungi?
Wanju, mambo?
Poa.
Oh my God, Duna, siamini kama huyu ni wewe.
Hakuwa na cha kuongea.
Unaupenda wimbo gani kutoka kwangu?
Jinju alilewa hadi akalala chini. Oya, amka, babako anapiga simu. Duna akakwapua simu kwa kono la kulia.
Nasoma na Jinju sasa hivi yuko library.
Oya, unajua kuigiza.
Asante.
Usiishie tu kuimba, igiza pia. Duna alienda kupunga upepo kwenye ghorofa ya juu kabisa. Wanju alienda kukaa karibu naye ili kumlinda asianguke.
Naonea wivu urafiki wa muda mrefu wa wewe na Jinju, mnaendana.
Akasimama ile anapiga hatua, akateleza hata kuanguka kadakwa. Vitu vya mtoto vikawa vinachoma kifua cha mshikaji. Mtoto akajivuta nyuma taratibu taratibu. Duna akasogea karibu na Wanjun, Wanjuni akafumba macho. Mtoto akumkisi. Ni nini kilimfanya airishe kunikisi jana usiku? Nimejichoresha kufumba macho, kumbe kisi haiji.
Hongera mwaya, jana usiku nilikuwa namkisi Duna.
Siku kabla hajamaliza kujieleza, mtoto akamkimbilia mkaka wa mwaka wa tatu. Yule bro wa mwaka wa tatu simkubali kichizi. Mwamba alimuona Duna anatupa takataka akakimbia kwenda kumsaidia. Leta nikusaidie mtoto wa kiume mimi.
Umefanikiwa kumwelezea Jinju kwamba hatukukisi?
Mimi na Jinju ni marafiki wa karibu sana, nashindwa namna ya kuanza kumwelezea tukio hili.
Nataka kulala na wewe.
Sasa hivi naelewa kwa nini hauna rafiki hata mmoja. Wewe ni mbinafsi na huwa unaongea ongea tu bila kujali hisia za watu wengine. Duna alipata hasira akazisambaza takataka chini, akaondoka. Oya mwanangu, unaweza ukaniambia kwa nini Duna aliacha mziki? Hakuna anayejua nini kitokea mzee baba. Usiku Duna alienda kumlisha paka akagundua takataka zote zimesafishwa.
Kumbe nilivyoondoka jana usiku lilisafisha takataka zote.
Bora nimekuwa na jirani, twenzetu tukale msosi kitaani. Waliongozana barabarani. Samahani kama nitakukwaza, kwa nini uliacha mziki? Duna alimwangalia mshikaji.
Wewe ni mtu wa kwanza kuniuliza hilo swali. Wengine wanajitungia story, wanajaji maisha yangu. Nilijitoa kwenye bendi kwa sababu nilianza kuchukia kuimba.
Duna alikuwa anacheza game la kushinda midoli akiwa na furaha sana. Mwamba akawa anaizuia sura yake kutabasamu. Alishinda mdoli kwenye lile game.
Leo ni birthday yangu.
Kuanzia leo jifunze kula kwa wakati.
Kwa nini hukuanzisha mahusiano na Jinju?
Sikuamini kama angeweza kunikubali.
Wewe kama mwanaume ilibidi upambane kuhakikisha ile pisi inakupenda.
Akamfundisha Wanju namna ya kumtongoza mtoto kwa kumwangalia bila kuongea neno lolote. Mwamba akamwambia mtoto, "Happy birthday." Hakujibu kitu. Duna alikutana na barua mezani. Akakimbia nje haraka haraka kuangalia nani ameleta barua, lakini hakufanikiwa kumwona mtu yoyote. Jinju, mimi na Duna sio wapenzi na usiku ule hatukukisi.
Nimefurahi kusikia hivyo.
Jana usiku aliniambia amefurahi kusikia hivyo. Anamaanisha nini?
Yule mtoto anaonekana anakupenda, endelea kukaza ng'oa jiko.
Nakumbuka hizi picha nilipiga siku ya graduation yetu ya form 6. Siku hii mtoto alikuwa anacheka cheka kichizi.
Watu wanadhani mimi na wewe ni wapenzi.
Mimi nakuchukulia wewe kama dada yangu. Oya, asema siku ile niliyumba kichizi. Sasa ndo maneno gani ya kumwambia mtoto kama hayo? Wanju alimtafuta Duna akamkosa. Akasikia mlango unagongwa bafuni. Akagundua kuwa mlango wa chooni umejiloki. Akauvunja mlango kwa nguvu. Duna akatoka kwa spidi akampa hagi moja hivi makbur.
Mwanetu akatengeneza kitasa cha mlango kwa kono lake la kulia na kushoto.
Napenda mwanaume anayejua kutengeneza vitu. Nililelewa na single mother, hakukuwa na mwanaume wa kutengeneza vitu nyumbani.
Akafungua pakti ya sigara kwa kono lake la kulia na kushoto, akukuta kitu. Kuna pakti nyingine ya sigara iko juu ya kabati. Aliichukua akaitupa kwa hasira. Sigara zilimkumbusha mwanaume anayemchukia sana kwa sasa. Nimekuleta hapa kucheza mchezo wa whack-a-mole ili upunguze mawazo. Duna alikuwa hajui jinsi ya kucheza, Mwamba akamfundisha. Alipojua namna ya kucheza, wote wawili walifurahi. Wakaanza kucheza basketball. Duna alikuwa na furaha sana. Mwamba alimwacha Duna amfunge ili ajisikie vizuri. Walipochoka walijilaza chini wakaanza kutazama angani.
Umepita muda mrefu sana kutoka niwe na furaha kiasi hiki.
Nina mpango wa kumpeleka Jinju kumwona Cherry Blossom.
Oya, siku hiyo hakikisha unamshika mkono mtoto unamsifia sifia.
Kesho yake Mwamba alikutana na Jinju wakaanza kutembea katikati ya hii miti.
Haya majani ya miti yananikumbusha tukiwa shule.
Jana nilimpeleka Duna kucheza whack-a-mole, alikuwa hajui kitu, nikaanza kumfundisha taratibu taratibu.
Inaonekana anampenda Duna.
Ana huzuni sana. Mvua ikaanza kunyesha, yule mkaka wa mwaka wa tatu anayempenda Jinju akawapa lifti. Chukua ile taulo jifutefute maji. Huyu bro simkubali. Rafiki wa Wanju akapiga simu. Huyo rafiki yako ni rafiki yangu. Kweli? Waliongozana kwenda kwenye sherehe ya rafiki yake Wanjun. Duna pia alikuwepo. Oya bro, unapendezana sana na huyo mtoto. Umesikia? Wewe na Jinju mnaendana sana. Jinju ni kama ubavu wangu wa kushoto.
Mm.
Wanjun alipata hasira akaamua kuondoka. Duna akamfuata mshikaji. Duna unazingua, nanunua ice cream na baridi hii. Mwamba akamnyang'anya ice cream akaitupa, baadaye akamrushia sweta lake kwa kono lake la kulia na kushoto. Jinju alimwona Duna amevaa koti la Wanjun.
Sijapenda.
Wanjun alikasirishwa na ukaribu wa bro wa mwaka wa tatu pamoja na Jinju. Kwenye mechi ya basketball, Jinju alikuwa anamshangilia bro wa mwaka wa tatu. Sana shangilia nini? Jamaa lenyewe hata halijui kucheza kivile.
Usipojiongeza, Jinju atachukuliwa na ule bro wa mwaka wa tatu.
Unajua baada ya kumaliza form 6 nilimtongoza Jinju, hakunijibu chochote, akaanza kunikwepa kila siku. Naamini mimi sio mwanaume wa hadhi ya Jinju. Kuanzia sasa hivi nakubali tu tuwe marafiki wa kawaida. Walikutana siku ya wajinga duniani.
Mkaka wa mwaka wa tatu amenitongoza, lakini bado sijampa jibu. Kuna mwanaume mwingine nampenda sana, ila naogopa kumwambia.
Wanjun alisikiliza kwa makini. Jinju alisema alikuwa anatania, ilikuwa ni siku ya wajinga duniani.
Kuna mkaka ananifuatilia sana, amenipiga hizi picha.
Walijua anatania.
Sitanii, angalieni dirishani.
Dirishani kulikuwa kuna mtu kweli. Wanjun akainuka akakimbia akamdaka yule mshikaji. Waligundua kwamba huyu jamaa ni muuza duka jirani yao. Duna alikamata chupa kwa kono lake la kulia akataka kumpiga nao mshikaji akagandisha njiani. Oye boya, nikikuona siku nyingine karibu na Duna nitakuchinja chinja, nitakutindua.
Hajawahi kuwa na hasira hivi, itakuwa nampenda Duna.
Alikuwa anataka kushika kidonda usoni kwa kono lake la kulia. Naomba niache.
Siku hizi hataki tena ukaribu na mimi.
Message ikaingia, akaificha simu yake mshikaji asione kinachoendelea. Itakuwa ni ile bro. Message ilikuwa imetoka kwa baba yake. Alipokuwa ndani ya daladala, alikuwa anaangalia picha walizopigaga na mshikaji wakiwa shule.
Nisingemkataa alivyonitongoza sasa hivi tungekuwa wapenzi.
Upande wa pili, Wanjun alimpigisha story Duna hadi akalala. Mshikaji akaanza kunywa pombe peke yake usiku wa manane.
Hey, bado upo? Naomba ninywe pombe na wewe.
Pombe zimeshakutosha. Anyway, kaa hapo. Yule boya muuza duka nimemsainisha mkataba, amekiri kwamba hata kusumbua tena. Akikuzingua tena utaupeleka huu mkataba polisi, sawa? Mtoto akamwangalia Wanjun kwa jicho la uasherati, baadaye akalala kwenye mapaja yake. Wanjun akalivuta blanketi limfunike vizuri. Toto likaushika mkono wa Mwamba.
Nataka mkono wako unipe joto.
Mwamba akaongeza kono la kushoto kwa juu. Wote wawili walipitiwa na usingizi pale pale kwenye kochi. Oya, nimeanza kumpenda nini huyu demu? Mbona nakuwa naye karibu sana kiasi hiki jamani?
Nimekuja hapa ili nicheze na wewe, lakini unajifanya uko busy. Ngoja nitafute watu wengine nicheze nao.
Hakuweza kucheza naye kwa sababu hapo palikuwa ni kazini kwake. Duna akacheza na watu wengine akamsubiri mshikaji atoke kazini. Jamaa alivyomwona Duna bado yupo usiku alijikuta anatabasamu. Akampeleka Shishi Food kula tambi za kupima.
Kipindi niko msanii, kuna siku show yetu iliahirishwa. Nikagundua kwenye haya maisha siwezi nikafanya kitu chochote zaidi ya kuimba na kucheza. Nikagundua bila mziki maisha yangu yatakuwa hayana vibe, yatakuwa yanaboa. Lakini kutoka nimekutana na wewe, maisha yangu yamekuwa yana furaha sana. Ukimaliza chuo unataka kufanya kitu gani?
Nataka kuishi maisha ya kawaida sana. Duna akachukua kijikapu cha utabiri kwa kono lake la kulia. Wanjun akavunja sambusa moja. Ilitabiri atakutana na matatizo na misukosuko kama yote.
Hata sijamind. Kwangu mimi kula chakula kwa amani na mtoto mzuri kama wewe tayari ni mafanikio. Piga misele mtaani usiku ule. Walipokuwa kwenye daladala, Wanjun alipitiwa na usingizi. Duna akamlaza mshikaji begani kwa kono lake la kulia. Akasoma kikaratasi cha utabiri. Kilitabiri atasahau maumivu yaliyopita na atazama kwenye penzi zito. Kuna mtu aliwapiga picha wakiwa kwenye mgahawa akaziposti mtandaoni. Mashabiki walimtukana Duna matusi ya kila rangi kwenye comment. Pole kwa comment mbaya mtandaoni.
Comment haziniumizi. Kutoka albamu yangu ya kwanza nimekuwa nikitukanwa.
Matusi waliokutukana yamezidi. Nitakuja kwenye mkutano wako na waandishi wa habari.
Naomba waambie waandishi wa habari kwamba unanipenda sana.
Alifikiria kwa sekunde kadhaa.
Hilo nilikuwa natania.
Ah! Hutaamini nilichokiona kwenye kikapu cha utabiri jana usiku. Jinju alishtuka alipokuwa anakisoma. Utasahau maumivu yaliyopita na utazama kwenye penzi jipya. Jana usiku Duna aliweka kikaratasi chake kwenye mfuko wa mshikaji akachukua cha mshikaji. Usiku Jinju akiwa mtandaoni aliona picha ya Wanju na Duna. Alimind sana. Kesho yake kwenye kijua cha jioni, tunaondoka sasa hivi. Wanjun alipigiwa simu na mwanaye. Umesema kuna dharura imejitokeza, nakuja sasa hivi. Alipofika eneo la tukio aligundua kwamba mshikaji alikuwa anamtania amemtafutia mademu. Duna alimsubiri sana Wanjun.
Huyu mwanaume kapatwa na nini? Mbona harudi jamani?
Rafiki yake Wanjun akaja akiwa amelewa. Wanjun yuko klabu na demu, usiku wa leo anaweza asirudi kabisa. Duna aliumia sana. Akamsubiri Wanjun kibarazani usiku mzima. Mwamba alirudi usiku wa manane. Vidole vya mtoto vilikuwa vimeungua na sigara. Mwamba akachukua barafu akaanza kumkandakanda. Duna alimwangalia mshikaji kwa macho fulani hivi ya wivu sana.
Unanukia perfume ya kike.
Kabla jamaa hajajibu chochote, mtoto akamfuata akaonja ladha ya lips. Jamaa akamsukuma mtoto taratibu akaondoka. Mwamba alikosa kabisa usingizi akawa anajizungusha zungusha kitandani. Kesho yake mshikaji masomo yalikuwa ya pandi library. Weka zake madaftari kwa kono lake la kulia kwenye begi akaamua kurudi nyumbani. Ile anafika magetoni kwake anakuta Duna amekaa kitandani kwake. Duna, kwa nini ulinikisi jana usiku?
Ilikuwa ni kisi tu ya kirafiki ya mtu na mshikaji wake. Ilikuwa haina maana yoyote nyingine.
Kwa kuwa umesema sisi ni washikaji wa kawaida, naomba usirudie tena kunikisi siku nyingine. Mimi ni mtoto wa kiume, kisi inaweza kusababisha volcanic eruption. Mtoto akamind. Unaenda wapi sasa Duna? Duna akatafuta mpangaji wa kuishi naye. Aira ambaye anafahamiana na Wanjuni akajitokeza kuishi na Duna. Duna alimwalika kwake Jinjun ambaye alikuwa ametoroka kwao. Wanawake wote watatu wakaanza kuishi nyumba moja. Jinjun na Aira wanasoma chuo kimoja. Walikuwa wanapiga stori za chuo. Duna akaamua kutoka zake nje akavute sigara. Jinju akamfuata.
Nampenda sana Wanjun, naogopa kumwambia, nimemwonyesha ishara za hapa na pale. Ongea naye mwambie kila kitu. Naamini nikimwambia hawezi kunikataa. Tumefahamiana kwa muda mrefu sana, tunajuana in and out. Tumeshafanya vitu vingi sana tukiwa pamoja.
Duna akatabasamu kwa maumivu. Alimuona Jinjun na Wanjun wakiwa na furaha sana. Alikasirika, akajipodoa, akaenda zake baa kupoteza mawazo. Alikunywa sana pombe, cheza sana mziki. Wakati anataka kuondoka, akakutana na mshikaji mmoja hivi anayefahamiana naye. Upande wa pili waliamua kufanya sherehe. Ji alienda kuchukua blanketi kwenye chumba cha Wanjun, akakutana na picha waliopigaga wakiwa sekondari.
Itakuwa bado ananipenda. Hiki ni nini? Sio boksi la sigara hili. Ina maana Duna anakuja kulala kwenye kitanda cha Wanjun. Wanjun, mwenzako nakupenda sana. Tulipomaliza form 6 ulinitongoza. Sikukujibu chochote, nikaanza kukukwepa. Kwa kuwa babangu alikuwa hataki kabisa niwe na mwanaume. Alimkata nywele dadangu ili asiwe na wanaume. Ukali wa babangu ulinifanya niogope kuanzisha mahusiano na wewe. Nimetoroka nyumbani kwetu kuepuka manyanyaso ya babangu. Nikubalie please.
Kiukweli nilikuwa nakupenda sana, lakini kwa sasa hivi sina tena hisia na wewe. Wanjun alikuwa anajizungusha zungusha nje akimsubiri Duna arudi. Kuna mwamba alirudi na Duna, akawa anajaribu kumkiss.
Niache huko.
Da, kwa hiyo unakataliwa na demu ambaye alimpa rushwa wa ngono meneja Park ili atoke kimziki. Kwa sasa hivi meneja Park hakutaki tena. Wanjun alisikia makelele akaja.
Naomba ukanichukulie simu yangu kwenye gari la huyu jamaa.
Wanjun akaongozana na jamaa akaenda kuchukua simu. Oya bro, we ni rafiki yake Duna? Duna anajishobokesha kwangu. Duna anaanzisha mahusiano na wanaume tofauti tofauti ili meneja Park apate wivu warudiane. Leo nilikuwa nataka nipige nisepe. Wanjuni akaubana mkono wa mshikaji na mlango. Maneno ya mshikaji yalimuumiza sana. Akausukuma mkono wa Duna kwa hasira.
John, John, nini tatizo?
Kumbe umeanzisha ukaribu na mimi ili meneja Park apate wivu.
Nilitaka kujua kama nakupenda kweli au ni tamaa za kimwili. Leo nilienda klabu kutafuta wanaume. Kwa kuwa nakupenda kweli, nimeshindwa kulala na mwanaume yoyote pale klabu.
Mwamba akamsogelea mtoto akagonga cheers ya lipsi. Jamaa akaanza kufuatilia maisha ya Duna. Akaingia mtandaoni akakutana na habari za kusikitisha. Wazazi wa Duna walimtelekeza akiwa na umri mdogo. Siku hizi anapambana kulipa deni la mamake ambalo linaongezeka kila siku. Wanjun alienda kulewa akampigia Duna simu. Duna, nakupenda sana na wanawachukia wanaume wote wanaoleta ukaribu na wewe. Baada ya kukata simu alikimbia hadi chumbani kwa Duna. Akajitupia kitandani akamkumbatia kwa nguvu. Kesho yake Duna alitembelewa na mama yake.
Mwombe msamaha meneja wako. Urudi tena kwenye bendi uanze kuimba na shida sana na hela. Hata alinijali, ninajali hela tu.
Usiku Duna alienda kuiangalia bendi yake ya zamani. Alifurahi sana kuona wanamuziki wenzake wa zamani wana perform. Alivyogeuka upande wa kushoto akamuona meneja Park. Hakutaka kuonekana, alinamisha kichwa chini akaondoka haraka haraka. Kabla hajafika mbali akatumiwa message na meneja Park. Umekuja kwenye uzinduzi wa wimbo mpya sio? Hakujibu message, alikuwa na hasira sana na meneja wake. Upande wa pili Wanjun alipigiwa simu na Jinju.
Njoo tuangalie mafataki.
Mwamba akakubali akaenda hadi uwanjani. Wakati wanaangalia mafataki mtoto akafunguka.
Nakupenda sana we kaka. Nilianza kukupenda siku ya kwanza tunaangalia matokeo. Kila siku nilikuwa natafuta sababu za kuwa karibu na wewe. Uwepo wako ulinifanya niwe na furaha sana. Nilihofia nikikutongoza utanikataa, urafiki wetu utaharibika. Nikaamua kukausha. Ukaribu wako na msanii wangu pendwa Duna umenifanya nihofie kukupoteza. Siwezi kuishi bila wewe Wangjo.
Nashukuru sana kwa kunipenda, lakini kwa bahati mbaya siwezi kuwa na wewe. Wanjun alimpigia simu Duna, simu ikaita ikaita, tukutane stendi. Jamaa akaenda moja kwa moja hadi stendi.
Twende nje ya mji.
Wanjun alikubali, wakapanda basi la usiku kuelekea nje ya mji. Waliendesha baisikeli kwenye mvua kwa furaha sana. Maji ya mvua ya baridi yalisababisha Duna atetemeke sana.
Naomba nifungue zipu mgongoni.
Wanjun akatoa shati akamhagi mtoto kwa nyuma. Mtoto akaonja ladha ya lipsi za mshikaji. Saa 11 asubuhi Duna alikuwa anaimba. Wangjun akaamka akaja kujidekeza kama lastiboni akajilaza.
Naomba mimi na wewe tuwe wapenzi rasmi.
Haina noma. Wanjun alifurahi kinoma, wakashikana mikono kama wanavushana barabara. Duna akatazama mbele akashtuka. Meneja Park alimwangalia Duna. Duna akauachia mkono wa Wanjun. Duna akaamua kumtelekeza Wanjun, akaenda hadi kwa meneja Park, wakapanda gari wakaanza kuondoka. Nataka urudi tena uanze kuimba kabla mashabiki hawajakusahau. Duna alimwangalia meneja kwa hasira.
Msaliti mkubwa wewe, nishushe kwenye hili gari, nishushe.
Aliruka kabla gari haijasimama akaumia. Nilikupenda sana, nilikuwa nasubiri unipigie simu kila siku. Kwa nini uliniacha? Kutoka umeruka jukwani siku hiyo umeniingizia hasara kubwa sana. Sasa hivi unataka kunitumia ili urudi tena stejini. Hayo sio mapenzi. Duna akaishiwa pawa akaanza kulia. Meneja Park alimpeleka Duna hospitali. Wanjun alimpigia simu, hakuipokea. Ingia ndani ya gari sasa hivi tuondoke, la sivyo hutaniona tena kwenye maisha yako.
Kwenye gari siingii na sina mpango wa kuonana na wewe tena kwenye haya maisha.
Duna alirudi kijijini akakuta Wanjun ameshaondoka. Alitaka kumpigia simu lakini alikosa namna ya kujitetea, akaahirisha.
Japokuwa simpendi Meneja Park, natamani kurudi kuanza kuimba tena. Meneja Park aligundua kipaji changu cha kuimba tangu nikiwa shule. Akawa anasimamia mazoezi yangu ya kuimba na kucheza kila siku. Nikajikuta nimempenda huyo baba aliyenizidi umri. Nilipopata ajali ya kuanguka kutoka stejini, nilimwambia sitaweza kuimba kwa sasa nimeumia. Akanitelekeza bila hata hela za matibabu.
Duna alimuita mwimbaji mwenzake kwenye mgahawa. Mwimbaji waliokuwa naye kwenye bendi moja hapo zamani akawa amejiagizia zake iced americano. Duna aliagiza milkshake nzito, alikuwa hafanyi tena diet.
Bendi haifanyi vizuri kama zamani.
Duna alitamani bendi yake iwe na mafanikio kama ilivyokuwa hapo mwanzo. Walipiga stori nyingi sana. Duna aliondoka bila kunywa kinywaji chake hata kidogo. Hakutaka kunywa kinywaji kitakachomfanya awe kibonge kwa sababu bado anataka kurudi stejini. Baada ya siku kadhaa Duna alikaa kibarazani akimsubiri Wang Jun. Duna alijifanya kama hakuna kitu chochote kibaya kilichotokea kati yao.
Ukipata likizo kazini tusafiri.
Kwa hiyo unataka kupotezea kila kitu kilichotokea, sio? Hivi Duna unanichukuliaje mimi? Mimi nakupenda na nataka nikuondolee upweke wako. Ulivyopanda gari ya ex yako ukaniacha peke yangu nilifeel bad. Sijalala siku 3 nilikuwa nakuwaza wewe. Wanjun alifanya maamuzi ya kuhama kwenye ile nyumba. Duna akamkumbatia asiondoke. Uliniambia umeacha sigara, lakini nasikia harufu ya sigara.
Meneja Park amekuacha kwa mara nyingine tena, ndio maana nataka kurudi kwangu.
Mimi na meneja Park hatujarudiana. Naomba ubaki please.
Kwa nini ulinitelekeza kule kijijini?
Kiukweli nilikuwa nadhani nampenda ex wangu kuliko wewe. Nilivyokuwa kwenye gari yake nikagundua kwamba wewe ndo mwanaume pekee nayekupenda duniani. Natumaini utanielewa. Sijafanya naye kitu chochote ex wangu.
Sema wewe mwanamke, sijui umenipa nini. Nafahamu kabisa kwamba wewe ni binafsi na hauna msimamo. Lakini moyo wangu hautaki kukuacha. Nakupenda sana Duna.
Nakupenda John.
Alitokwa na michozi akamzaba kisi. Walipatana wakaanza kuishi kwa furaha sana. Wakanunua zao pete za bei ya jioni mtaani, wakavalishana. Usiku Wanjun alimpeleka Duna kuangalia mziki wa bendi. Wanamziki walimkumbusha mbali sana Duna. Usiku alikuwa anawaza raha aliyokuwa anajisikia akiwa stejini. Kesho yake yeye na Wanjuni wakaenda zao beach. Una mpango wote wa kurudi kuimba stejini? Natamani sana kukuona una perform stejini.
Maisha ya usanii sio rahisi wewe. Utafanyaje management ikisema ili niwe msanii lazima niachane na wewe?
Kiukweli hata sijui. Alitoka kununua dawa za usingizi akagongana na mtu zikaanguka chini. Ile anaokota dawa kwa kono lake la kulia mbele, akaona kundi la wasanii wa kike wanacheza kwenye TV. Aliporudi kwake wakati anasoma comment, mashabiki mitandaoni walikuwa wanamuomba arudi stejini. Aliumia sana. Management yake ilimshtaki kwa kuvunja mkataba. Alipigwa faini ya kulipa bilioni 3.
Mungu wangu, mi bilioni 3 nazitoa wapi? Kwa nini unanilipisha hela nyingi kiasi hiki?
Hayo ni maamuzi ya kampuni, sio mimi. Naweza kukusaidia kurudi tena stejini ili usamehewe deni lako ukikubali kuachana na Wanjun. Duna hakujua mwelezee vipi Wanjun. Akaamua kukaa kimya kama kijatokea kitu. Wanjun aligundua kuna kitu hakiko sawa. Alikutana na dawa za usingizi mezani akaamua kwenda kuzitupa. Aliona pakti ya sigara ya meneja kwenye dampo. Akaamua kumfuata meneja Park. Ulikuja kufanya nini nyumbani kwa mpenzi wangu? Inatakiwa uachane na Duna. Akitaka kurudi stejini, anatakiwa kutembea na mtu wa hadhi yake. Akiendelea kuwa na wewe atapunguza mashabiki. Wanjua kujua ajibu nini, alikunja ngumi yake kwa hasira. Nakumbuka juzi nilipompeleka kuangalia ile bendi, aliitwa stejini akawa na furaha sana. Sidhani kama nina uwezo wa kumpa furaha kama ile kwenye haya maisha. Kuendelea kumng'ang'ania huyu mtoto ni kumharibia ndoto zake. Wanjuni alikimbia kurudi kwake. Alijiuliza amwache aende au aendelee kuwa naye. Duna akasaini mkataba na meneja Park. Leta simu yako, kuanzia leo utaanza kuishi hapa. Sitaki tena umtafute Wanjun. Ujio wa Duna ulisababisha bendi yake ianze kufanya vizuri tena. Mashabiki kama wote walijitokeza kumuona Duna. Wanjun alimaliza chuo akawa mwalimu wa sekondari. Alikuwa anakutana na matangazo ya show za Duna kila kukicha. Siku moja Wanjun alikuwa anatoka library, gari ya Duna ikapita mbele yake. Duna alimwambia dereva wake asimamishe gari. Wakaenda sehemu iliyotulia akapiga stori na mwamba. Wakaenda kupata chakula cha usiku.
Nisamehe, nilinyang'anywa simu yangu, ndio maana nilishindwa kukutafuta. Sikuwa na jinsi.
Haina shida, hivi karibuni naenda zangu jeshini. Na kuombea kila siku ndoto zako zote zitimie.
Nikilipa faini ya kampuni, nitarudi kuendelea kuwa na wewe. I promise you. Naomba uwe mvumilivu.
Naomba tuachane. Alimfuata mshikaji kwa hasira.
Uliahidi kama hutaniacha, utakuwa na mimi kwenye shida na raha. Hakuna tofauti na wanaume wote walioniumiza maishani mwangu.
Fikiria vyovyote unavyofikiria. Duna akaondoka kwa hasira. Wakati anasubiria treni, alikuwa anaamini Wanjun atakuja. Wanjun alikuwa serious, aliondoka kweli. Duna alilia sana akiwa ndani ya treni. Sema huyu mtoto bado anampenda, lakini ndoto zake ni muhimu kuliko mimi. Mwanetu akaleta ulastiboni akaanza kulia. Miaka 4 ikapita, umaarufu wa Duna ukaongezeka. Kila sehemu maarufu ya jiji ikatapakaa mabango ya sura yake. Wanjun alirudi kutoka jeshini akaanza kujiendeleza na masomo. Alikuwa anaishi maisha ya kipekee kipekee yake sana. Alikuwa anaumia sana kila akiyaona matangazo ya Duna barabarani. Siku moja alialikwa kwenye sherehe na wapangaji wenzake wa zamani. Aliwasindikiza marafiki zake, ili anarudi hivi njiani alikutana na Duna. Walikuwa hawajaonana ana kwa ana kwa miaka 4.
Vipi za siku nyingi?
Maisha yangu hayakuhusu. Duna alirudi nyumbani kwake, alilia sana.
Kweli ukimwonyesha mwanaume unampenda anakunyanyasa jamani. Hawezi kunifanyia hivi, namfuata huko huko.
Alienda hadi nyumbani kwa Wanjun.
Kwa nini umenijibu kuwa maisha yako hayanihusu?
Mwamba hakujibu kitu. Wanjun, kosa langu mimi ni kukupenda eh? Unataka nifanye nini ndo uridhike? Unataka niongee lugha gani? Naomba unisamehe. I love you so much. Mstatili wetu ndo naisha hivyo.
Kabla hujaondoka, hapo chini kuna story ya mtoto wa bilionea aliyempenda dereva bodaboda. Pia hapo chini kuna story ya jamaa aliyetembea na wadada watatu kutoka kwenye familia moja bila wao kujuana. Pia hapo chini kuna story ya mchungaji aliyetakwa na binti mwenye pepo la ngono, anataka kujua kama huyo mchungaji atatoboa au la. Story nzima iko hapo chini, haina part 2 wala nini. Naomba like, subscribe, share, comment. Usipotaka usicomment, usishare, usilike, usisubscribe. Simu ni ya kwako, bando la kwako, usikupangie cha kufanya. Mnaosemaga kwamba simalizagi movie hiki ni nini jamani? Mtaweka wapi sura zenu? Movie si hii imeisha jamani, imeisha haijaisha? Punguzeni nywi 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 jamani. Kila movie ambayo naipost mimi hapa itaisha kama una hasira za karibu, na pia kama hauna subira, acha kuangalia shorts, sawa? Focus kwenye videos. Kwenye videos hapo tafuta videos za kuanzia dakika 30 kwenda juu, hizo huwa zinaisha, sawa? Acha kuangalia shorts. Shorts sio kwa ajili ya watu kama wewe. Ukiangalia shorts kama una hasira za karibu utanitukana, utanifokea pale kwenye comments, mimi nitafeel bad, mtoto wa mwisho last born huwa sifokewi, nitafuta hiki kichannel, tutakosa uhondo watu wote. Asante sana kwa kuitazama FredFlix TZ hadi hapa. Kumbuka kuna FredFlix TZ bila wewe. Hadi sasa hivi tuna subscribers zaidi ya 80,000. Nashukuru sana, sina cha kukulipa. Namwombea aliyekuwashia wifi asibadilishe password ili uendelee kuwa hapa daima. Pia simu yako idumu na chaji kwa muda mrefu ili uendelee kuenjoy mavitu mazuri, maswiti matamu. Na kama unakaa mtaa fulani hivi wa chumba nyumba za kupanga, kusiwe na wapangaji wasumbufu kulipa luku watakaosababisha simu yako iwe offline. Asante sana kwa mtu ambaye ana show love kutoka Kenya, kutoka Congo, kutoka Burundi, kutoka Rwanda, kutoka UG Uganda, kutoka pande za U to the S to the A, kutoka pande za Canada na kila sehemu duniani ambao unanitazama, uko Tandahimba, uko Makongorosi Chunya ndani ndani, uko Manjombe Njombe, uko Mamafinga Mafinga na kila sehemu ambako unanitazama, shukrani sana. Haijalishi unanitazama kupitia kifaa gani. Kuna watu wanaonitazama kupitia ma TV makubwa ya kiroho mbaya, ma smart TV. Kuna wengine pia wananitazama kupitia simu zao ambazo zimepasuka pasuka kioo hadi kioo kimekuwa na muonekano kama utando wa buibui. Badilisha hicho kioo jamani, screen protector ni 2500 tuacha ubahili wewe. Utajikata vidole bure, wapunguzie mbu damu ya kunyonya.